Nimekuwa nikiulizwa swali ili mara kwa mara kwamba je, mtu anaweza akaishi kwa kula vyakula vya protini na mafuta peke yake pasipo kuhusisha vyakula vya wanga? Sasa swali hili limekuwa likiulizwa mara kwa mara na watu wengi mbalimbali. Sasa leo nataka nikupe jibu ya kwamba ndiyo, mtu anaweza akaishi kwa kula protini na mafuta peke yake pasipo kuhusisha vyakula vya wanga na sukari. Na hii lishe ndiyo tunayoshauri watumie wagonjwa wa presha, wagonjwa wa kisukari, watu wenye changamoto za uzito mkubwa, watu wenye changamoto za mvurugiko wa homoni, watu wenye changamoto ya kansa, uvimbe mbalimbali, madonda ya tumbo na kadhalika. Kwa hiyo ni lishe tunayoshauri mtu atumie mwenye changamoto au mwenye magonjwa yatokanayo na lishe. Na hii siyo lishe tu, bali ukizingatia vizuri ni tiba moja kwa moja, kwani ni chakula ambacho ukikitumia inavyotakiwa hauna haja ya kutumia kidonge, hauna haja ya kutumia dawa yoyote ile ya hospitali. Chakula chenyewe kina kutibu milele. Na ziko diet aina mbili ambazo una uwezo wa kuandaa chakula chako kwa kutumia aina mbili tu ya vyakula, aina ya protini pamoja na aina ya mafuta peke yake. Na diet hii mojawapo inaitwa ketogenic diet na diet ya pili inaitwa carnivore diet. Ketogenic diet ni diet ambayo inahusisha matumizi ya mafuta mengi mazuri kwenye diet yako, alafu carbohydrate kidogo sana, yani wanga kidogo ambao tunasema angalau gramu 20 mpaka 50. Kwa hiyo ni kidogo sana, ni kidogo sana. Alafu unaweka na protini kiasi, protini kiasi. Hii diet inaitwa ketogenic. Hapa unaona hatujaweka vyakula vya wanga, hatujaweka vyakula vya sukari. Ni mafuta kwa wingi pamoja na protini kwa wingi. Na unaweza ukaitumia ikakuponya magonjwa yako yote na bado ikaimarisha nguvu, ikaimarisha afya yako. Lakini diet ya pili inaitwa carnivore diet. Carnivore diet. Hii ni diet inayoundwa na chakula kitokanacho na nyama peke yake. Chakula kitokanacho na nyama peke yake. Hapa nazungumzia nyama, nyama ya aina yoyote ile, lakini pia nazungumzia samaki, nazungumzia mayai. Nyama, samaki na mayai. Kwa hiyo unaweza ukaandaa lishe yako ama sahani yako ya chakula ambayo inahusisha vyakula kama nyama, samaki na mayai peke yake. Kwa mfano lishe inaweza ikawaje? Unaweza ukaandaa mayai 3 mpaka 6 kwenye sahani yako ya kienyeji, yawe yamechemshwa au yawe yamekaangwa. Ila kama utaamua kuyakaanga, basi hakikisha unatumia mafuta masafi, mafuta ya mzeituni au mafuta ya nazi. Alafu unaandaa na supu yako ya nyama ya ng'ombe au nyama ya mbuzi au nyama ya aina yoyote. Au kama hautaamua kula nyama siku hiyo, basi unaweza ukaandaa supu ya samaki au ukaandaa samaki rosti au ukaandaa samaki wa mchuzi. Kwa hiyo chakula chako unaona kinahusisha mayai peke yake pamoja na nyama au samaki au dagaa, na unakula unashiba, unakula unashiba. Kwenye hiyo lishe unaweza ukashushia na glasi ya maziwa mtindi, glasi ya maziwa mtindi ukamaliza. Hiyo ni carnivore diet. Na unaweza ukaenda hivyo chakula chako kikawa hivyo maisha yako yote. Sasa ukifanya hiyo diet iwe ya maisha yako yote, uwe na uhakika utapona pressure kama ulikuwa na pressure, uwe na uhakika utapona kisukari kama ulikuwa na kisukari, Uwe na uhakika utapona changamoto za uzito mkubwa. Kama ulikuwa na uzito mkubwa, uzito utapungua wenyewe automatically. Lakini pia uwe na uhakika kama ulikuwa na magonjwa ya moyo, magonjwa ya stroke, magonjwa ya madonda ya tumbo, magonjwa ya figo, magonjwa ya kansa, yote yatapona kwa kutumia lishe hii. Hii lishe inaitwa carnivore diet. Lakini vile vile hata lishe ya ketogenic diet ambapo ni mafuta kwa wingi, lakini tunazungumzia mafuta mazuri. Mafuta mazuri ni kama vile mafuta ya parachichi, mafuta ya nazi, mafuta ya mzeituni, mafuta ya wanyama. Lakini pia unaweka protini kidogo pamoja na wanga, unaweka protini kiasi pamoja na wanga kidogo. Na hapa kwenye ketogenic diet wanga inatakiwa itoke kwenye mboga za majani, kwa sababu kwenye mboga za majani kuna wanga kidogo. Lakini pia wanga inatakiwa itoke kwenye complex carbohydrate kama vile magimbi, viazi vitamu, mihogo, maboga na ndizi mbichi zile za kupika, na zenyewe iwe ni kiasi kidogo. Kwa mfano, lishe yako ya ketogenic inaweza ikawa hivi: unaandaa parachichi iliyoiva vizuri moja au mbili, unazikatakata vizuri, unaweka hapo. Alafu unaandaa samaki yako, iwe mchemsho, iwe rosti, ama iwe supu. Sasa huwa nashindwa kutofautisha kati ya mchemsho na supu, wewe mwenyewe utajua hapo. Alafu unaweza ukaandaa na mayai yako mawili, mayai matatu mpaka sita ya kienyeji, ikawa diet yako. Alafu na mboga za majani kwa wingi, kwa sababu kwenye mboga za majani ndo tutapata wanga kidogo. Au unaweza ukaandaa hivyo vitu vyote nilivyokuambia, alafu ukaweka kipande kimoja cha kiazi kitamu, au kipande kimoja cha gimbi, au kipande kimoja cha maboga, afu kala ikawa lishe yako. Lakini hakikisha mafuta ni mengi, hakikisha mafuta kwenye diet yako ni mengi, ambapo namaanisha parachichi zinatakiwa ziwe nyingi za kutosha. Lakini pia hata mafuta utakayoyatumia kuandaa nyama au kuandaa samaki au kuandaa dagaa yawe ni mafuta ya mzeituni au yawe ni mafuta ya nazi. Ukiendelea na diet yako hiyo kwa muda mrefu, itakusaidia kurekebisha mwili kwa 99%. Magonjwa yote ya lishe yatapotea. Uchovu unaosikia, gauti, sijui pressure, kisukari, madonda ya tumbo, bawasiri, vyote vitapotea ukitumia lishe hii. Na unapotumia lishe hii, kuna mabadiliko yanatokea kwenye mwili wako, au mwili huwa unajibadilisha automatically. Mwili huwa unajibadilisha kwa sababu si umelimit matumizi ya vyakula vya wanga na sukari. Kwa mwili utalazimika kutumia mafuta kama chanzo cha nishati, kuhakikisha wewe haupungukiwi na nguvu, kuhakikisha metabolism inaendelea kama kawaida. Na hiki kitendo cha mwili kutumia mafuta kama chanzo cha nishati kinaitwa ketosis. Lakini mwili pia huwa unaingia katika mchakato mwingine wa kutumia protini kama chanzo cha nishati, ambayo hii process inaitwa gluconeogenesis, ambapo mwili utalazimika kwenda kutafuta energy kwenye protini, na maisha yataendelea na mwili wako utakuwa vizuri, hautakuwa na changamoto yoyote ya kukosa nguvu, na bado utatibu magonjwa mengi ya lishe. Kama utahitaji ufafanuzi zaidi, utahitaji kujua zaidi kuhusu masuala ya lishe, kuhusu sayansi ya chakula, weka komenti yako hapo kwenye eneo la kukomenti. Nipo kwa ajili ya kukusaidia.